Tumeona mmefika hapa na mwili na wewe ulikuwa unaongoza pale mbele kabisa kubeba mwili wa mzee. We mzee, mara ya mwisho kuzungumza naye ilikuwa ni lini kabla ya mauti hujamfika?
Nakumbuka tulionana ilikuwa ni kwenye msiba kama sikosei, na tuliongea kidogo, hatukuongea sana kwa sababu tulikutana tu juu kwa juu, tukasalimiana. Mara nyingi tunamtania, nikimtaga mzee anasema mzee ndo nani? Kwa hiyo ilikuwa hivyo, nikamsalimia tu mzee, heshima yako, kanambia mzee ndo nani basi. Kwa hiyo hatukupata muda wa kuongea. Yes. Lakini baada ya hapo nikasikia taarifa za kuumwa kwake. Japo zilikuwa zina utata, tukaja huku nyumbani kwake tukaambiwa hayupo huku, amehama, lakini yuko kwa mwanae Mkuranga ambako tulienda jana kwenye baada ya kifo chake. Kwa hiyo tulivyoenda kule na kwenyewe ndo tumeenda jana baada ya kusikia taarifa hizo. Juzi tulikuwa tunajipanga namna gani ambazo tukaenda kumuona na kina Chicks, sababu tulikuwa na uchaguzi wa chama cha waigizaji na nini, tukakosa time ya kwenda, tukawa majukumu mengi, tunajua tutaenda. Tunajua mipango ya Mungu, mimi napanga kesho, lakini kesho Mungu ameshaipanga nyingine. Kwa hiyo ikawa tu hivyo.
Unamzungumziaje mzee? Unamkumbukaje wewe kama wewe?
Na mimi kiukweli mzee alikuwa hana lika la kusema huyu hapa mzee mwenzangu au huyu hapa kijana siwezi kuongea naye, hapana. Alikuwa ni mtu wetu wote sote sisi, na tukikutana naye tunacheka naye, tunazungumza naye, anapenda utani na alikuwa anapenda sana kukutana na vijana kama sisi, tuna kuzungumza nasi. Wakati mwingine alikuwa anaigiza kuwa kama sisi, yani anasema mimi sio mzee, mimi ni kijana kama nyinyi. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi anavikumbuka kwake, lakini kubwa kuliko lote karakta yake ambayo iko peke yake. Karakta ile imeenda, hata katokea mtu anayefanana na karakta ile hawezi kuwa Jengua tena, atakuwa anafanana na Jengua lakini sio Jengua. Lakini Jengua kama Jengua tumempoteza, na ile karakta yake ya ukali, ukorofi, maamuzi, misimamo imeisha. Kwa hiyo hatuwezi kumuona tena na hatuwezi kuwa naye.
Poa, asante sana Mike na pole sana.
Asante sana kiongozi.